Wanatoa bia, waweke juice, waweke chai. Unafiki huo. Hasa kama mnatuogopa sisi, wala mihogo na mahindi ya kuchoma, mnaacha kumwogopa Mungu aliye hai anayeishi pamoja nanyi mpaka kwenye hizo nyumba zenu. Hamumuogopi, mnatuogopa sisi. Au mnafikiri siku ya mwisho wachungaji tutasimama milangoni kuingiza watu wetu? Ulikuwa unasali wapi? Baptisti, mlango huu. Na wewe wapi? Moraviani, nimekukumbuka. Ulikuwa unasali wapi? Pentecost. Oh, hallelujah. Ingia hapa. Nakwambia siku ikifika, ile siku watu watasahau na vyeo vyao, ile siku watasahau na tudhehebu twao, ile siku watasahau alikuwa nani kanisani. Wakati mwana wa Mungu mtakatifu atakapokuja kumulipa kila mtu sawasawa na kazi zake. Amen. Kwa hiyo kuishi na mlevi ni mzigo, lakini mzigo mkubwa ni kuishi na malaya. Mzigo mkubwa zaidi kuishi na malaya. Wala wengine hamwezi kunielewa. Hakuna kitu kinauma kama kuishi na kiumbe pasua kichwa mwenye tabia za kimalaya. Inauma. Angalia jirani yako, inakera. Maana kama kuna kitu kinaumiza duniani, niliwaambia mimi, bora wakuibie makochi yote kwenye nyumba, wakuachie mkeo, wakuachie mumeo, wabebe na gari lenu, mtalia, mnakumbatiana, mnaingia ndani, wakuibie chochote, lakini hakuna kitu kinauma duniani kama kuibiwa mke au mume. Na wanaume wengine mko hapa mnanikatulia macho. Umepanga foleni ya wanawake, kama tungesema ukusanye wote, hata mabasi ya daa ungeshikwa na traffic kwamba umesimamisha abiria, maana una rundo. Lakini nataka nikwambie, unamuumiza mwenzako unayekaa naye, mwenzako aliyeweka imani ya kuishi na wewe. Maana kama kuna kitu ambacho ni muujiza duniani, niliwahi kuambia, ni ndoa. Unaamua kwenda kuishi na mtu, maana mume wako na mke sio ndugu, ni mtu kiumbe pasua kichwa. Ulikutana nacho kanisani, kwenye mikutano kama hii. Maana haiwezekani umati wote huu huna mchumba, unatarajia kuoa, alafu unaondoka patupu. Hey, mamuna mambo kiaru kutupereramo. Ngomano hizi sio pesa, ni faida yake. Ingawa nikiongea hii mnaniona kama sio wa kiroho. Ndio maana ukiwa hapa usikae kiasara. Mafunuo yanatembea. Si unakuwa kichafu kichafu unasema mchungaji mniombee. Tukuombeje? Tumekuombea umefika hapa kwenye soko. Kaa vizuri. Piga maombi ya kwenda kushoto na kulia. Uwe simati, uwe sawa. Na mafuri na mafunuo na mamnania na. Unajua wote wanaonipinga ni wale walio na wake na waume. Sasa yanawahusu haya? Mnaposema unakosea, yanawahusu nyie. Nyie soko lilishafungwa. Msianze wivu. Kwani nyie wakwenu mliwapata kuzimu? Si mliwapata kanisani? Kwenye mikutano? Hasa mtaki wenzenu wapate, mnasema hapa nakosea. Nakosea kwa mliooa. Wale ambao hawajaolewa, hawajaoa, hili neno la kwenu pokea. Achana na hawa walio na wivu. Unaniangalia nini kasa? Haya kuhusu. Yana wenyewe. Hebu Masaka. Wapo wenye nayo. Mimi hapa nasimama kama duka la madawa, natoa dozi kulingana na walengwa.
Ndio.
Kama wewe sio mgonjwa wa ugonjwa huo, achana na makopo ya watu. Maana kuna watu wanajifanya wameokoka sana kama vile wao walishushiwa kutoka mbinguni, kumbe na wao kwenye mikutano humu humu walifunuliwa humu humu, akina Ngairo humu humu.
Ndio.
Leo tukisema sasa, mchungaji sio kilichotuleta wewe. Acha wengine waondoke na wake, wewe ondoka na neno, ondoka na mahubiri, wengine ondoke na wachumba waliookoka, waliompata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa mnafikiri wataenda kupata wapi? Waone kwanza hao waliooa walivyo na wivu. Umekaa karibu na dada, mwambie uage simati hapa. Hey. Si unanuka nuka vikwapa alafu nasema tukuombe. Uage simati na viperfume vinapita simati kabisa, kabinti ka Yesu. Hata Sara alimpata alipoenda kisimani. Yawezekana hapa ndio kisima chako.
Ndio.
Nywesha punda. Huwezi kujua unaomokotea Biblia, yawezekana ndio huyo. Unasema mpenda, ngoja nipite sasa. Hey, kwa sauti hii kanaonekana haka waifu material haka. Mbona wengine wote wamenisukuma sukuma tu. Kasoro huyu amesema naomba kupita. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Na sio kila neno litakufurahisha wewe, kwa sababu halikuhusu. Kwa hiyo hakuna kitu kinauma kama kuishi na kiumbe malaya, kiumbe kahaba, mwenzako asiye mwaminifu. Kuna watu hapa tukileta mioyo yenu maabara tuipime, inavuja damu kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya huyo wakwako ambaye sio mwaminifu. Ndio maana tumeleta mikutano hii, tutashusha dozi zote ili zikukarabati, ufanyike kiumbe safi. Mwenzako afike mahali atulie moyo, aseme asante Yesu kunikarabatia kiumbe huyu. Kuna mama mmoja anasema mume wangu hajaja jamani. Nyie tuliwaambia leteni watu wenu, umekuja peke yako kama umeandikiwa sindano hospitali. Tukusaidieje sasa? Kesho mlipie hata nauli. Unajua bora mkodishie bodaboda 10,000 afike hapa, lakini atengenezwe, kuliko kuishi na msalaba, kuliko kuishi na